Assalamu alaikum, karibu katika HJ the T Channel, na leo tunakuletea kitu hichi ambacho pengine sio kigeni hasa katika macho yako, lakini kimekuwa kikiwasumbua baadhi ya watu wakifikiri simu zao zina matatizo na wengine ambao kufikia kutoa fedha kwa mafundi kwa ajili ya kutengenezewa issue kama hii. Naomba tuende hatua kwa hatua tujue namna gani ya kusolve, na issue yenyewe ni hii hapa. Unaweza kufika wakati umewasha data lakini kule juu hakuna net, hakuna data zinazopanda. Na maana kwa mantiki hiyo huwezi kuchat WhatsApp, huwezi kutumia internet kwa ujumla wake kwa sababu umewasha data lakini juu hakuna data zote zinazoonekana kama zimepanda. Twende pamoja. Na kabla hatujaendelea, angalia issue yenyewe ni ipo kama hivi. Nimewasha data hapa na kule juu hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Tunafanya kitu gani? Tuangalie njia mbili za kuweza kutatua issue hii. Nenda kwenye simu yako, utafuta setting, utaingia kwenye setting. Baada ya hapo nenda sehemu iliyoandikwa connections, utaingia kwenye connections, alafu utaingia katika mobile networks. Ukiingia katika mobile networks utakutana kitu kimeandikwa access point names. Ingia katika access point names. Ukiingia katika access point names hapa, simu yangu ni ya line mbili na line ambayo naitumia kwa ajili ya internet ni Tigo. Hapa kwenye Voda tayari nakuta tayari imesha setiwa, kila kitu kipo sawa, lakini Tigo ni simu namba 2. Kwa hiyo kwenye simu namba 2 unakuta hapa hakuna chochote ambacho kimewekwa. Hivyo basi ambacho unachotaka kufanya, nenda angalia upande wako wa kulia juu kabisa, utakutana na neno add, au kwa baadhi ya simu utakutana na neno kwa baadhi ya simu utakutana na alama ya kujumlisha. Nenda hapo katika add, bonyeza, utakutana na kitu hichi hapa kimeandikwa hapo edit access point. Kwa unachotakiwa kukifanya wewe ni kuedit baadhi ya taarifa hapa, alafu na kuzisave, na internet katika simu yako itapanda kama kawaida. Katika eneo la kwanza imeandikwa name, hapo utaandika jina la mtandao ambalo unatumia. Inaweza kuwa Vodacom, inaweza kuwa Halotel, inaweza kuwa Airtel au inaweza kuwa Tigo. Mimi natumia Tigo, kwa hiyo nitaandika Tigo. Nitaweka okay. Chini yake kuna kitu kipengele kimeandikwa APN, nitaenda alafu nitaandika internet. Nitaandika internet. Unaandika hapo internet, alafu kisha na yenyewe unaipokea, maana yake unakuwa umeisave. Baada ya hapo unaenda chini kabisa, kuna eneo utakuwa limeandikwa authentication type. Utabonyeza hapo, utaandika PAP au CHAP. Baada ya hapo angalia chini, kuna sehemu imeandikwa APN type. Ukibonyeza hapa unakuta tayari imeshajiandika default, lakini kwa baadhi ya simu itakubidi wewe ndio uandike. Una sehemu baadhi ya simu unazikuta hiyo sehemu ipo wazi, kwa inabidi ujaze mwenyewe default. Baada ya kujaza taarifa hizi, utaangalia upande wako wa kulia juu, utakutana na vidoti vitatu, utavibonyeza alafu kisha utasave. Baada ya kusave utaona juu kabisa mtandao tayari umeshapanda kwa hatua hizi chache tu. Na ukiangalia sehemu ya kushoto hapa kama kuna katiki, kama hamna hiyo tiki na maana mtandao huwezi kupanda. Hata kama umeandika na haijiji hiyo tick, basi bonyeza hapo kwenye sehemu ya tick ili hiyo tick ije, then mtandao wako utakuwa umepanda. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza ambayo tunaweza kuitumia. Njia ya pili ambayo tunaweza kuitumia ni moja kwa moja nenda katika setting. Baada ya hapo nenda katika search, utaingia kwenye search, alafu kisha utaandika access point names. Utaanza kuandika access, ukiandika tu hivyo inajileta kabisa hiyo hapo access point names, utabonyeza alafu kisha utaona imeandikwa access point names, pia utaingia hapo alafu utatafuta mtandao au line ambayo unaitumia kwa ajili ya internet. Mimi natumia Tigo, kwa hiyo nitaenda katika upande wa Tigo ambao ni simu namba 2 ambayo naitumia kwa ajili ya internet. Kwa hiyo hapo utabonyeza neno add hapo juu na utajaza taarifa zako kwa hatua kwa hatua kama hatua ambazo tumezipitia hapo awali. Hizo ni hatua chache sana za kuweza kusolve issue kama hii ambayo ni rahisi, ambayo unaweza kusolve mwenyewe ukiwa umetulia kabisa. Nikuombe tu usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zingine nyingi ambazo zitakuzikujia kupitia channel yetu hii pendwa ya HJ the T Channel. Bye bye.